Welcome back to our YouTube channel,
And on today's episode, we get to talk about our first love Yes.
Experiences.
If you are new here, you're welcome.
So,
Kindly subscribe and share, comment, and
for the returning subscribers, thank you so much for always keeping it life with Lynn and Mumbe.
click on the notification bell.
So, we are going to start with
I'll start with mine. So
Lazima mtu aongee Kizungu.
the last time we talked, I told you about my heartbreaking story.
Yeah.
Funny thing, the person who heartbroke, ani kuna kitu ka heartbroke, who heartbroke me was my first love.
Yeah.
But apparently, I think so far he's the only one who loved me so good. Like, okay, I'll say this. My first love and I said we became friends before we started dating. So by the time we were dating, I already knew him and he knew me so well. And that's a good start.
Yeah.
And I loved him. Well, he made me love him because you know those two small, small things that men do that they furahisha us.
Uh-huh.
He used to do that. Like,
Shila anashangaa atasema nini?
let me say, like when I was on my P's, I'd always stay with him. Like if I'm starting now, he'd call. Actually, funny thing, he knew the days I was going to, my P's will start and end. So he'd call me and remind me, sasa, kesho uje unanyesha. He'd tell me.
What?
And yeah, he knew. He'd call and tell me, by then nimesahau kukuambia kesho ndio unaanza kunyesha. Ama kama naanza kesho, it means I have to go stay with him mpaka nimalize. As in ilikuwa hivyo. So kama ni kesho ananiambia ujue kesho utaanza kunyesha. So tomorrow ukuje.
Kifuniko ya gari.
I stay with him. Whether it was serious enye, if I'm on my periods and he was to go somewhere, he can't go aniache. Hangeenda mpaka nimalize.
Na wengine vienyeji vienyeji.
Eh?
Hao wengine wanakuacha tu.
Hata hawajuangi. Yeah. By the way, hangeenda. Ataka alikuwa aende atakwambia I can't come. Tutafanya next time, but ni juu tu haezi enda, anakwambia haezi acha demu yake akinyesha peke yake. Yeah, hangeniacha kama ananyesha. Yeah. And he promised, at some point he promised to take me out every weekend. And he, no, actually every week he'd take me out once.
Kwani si hatukuwa tunapendwa basi?
Hey, he take me out every week once. Na kuna time yenye hata tutakaa naye karibu wiki na kuna siku tumekaa kwa nyumba juu every day we are going. Leo tumeenda sijui wapi, tumeparty sana sijui. Yeye ndo alinifunza kuparty by the way. Like, yeah, I had fun. Like he taught me, apart from mashida zingine, there's a good part of life. Yeah, he taught me that. Another thing, yeye alikuwa mtu mwenye hata akienda kwa duka ama aende tu kidogo atoke kwa nyumba hawezi rudi kama hajaniletea kitu. Like anaweza enda niletee yogurt, akuje ama niletee chicken roasted. Like he'd give me, angekuja tu aniletee kitu. Ama maybe natoka home ajue nakuja, ningekuta amenibuyia snacks ameniekea. Like alikuwa ananipenda hivyo.
Kweli hiyo ni first love.
By the way, alikuwa ananipenda.
Kama wangu wako wanajua kile anafanya.
Imagine alikuwa ananifanyia hizo vitu zote. By the way, alikuwa ananipenda. Sasa hata sijui nitasemaje. Like hata friends wake walikuwa wananijua. I'd go even to functions zenye anafaa kuenda, mimi naenda na yeye. But he cheated though, tukaachana. Peace next time. Sijaipata mwingine kwa huyo by the way. Bado tunasonga though.
What?
Sasa
Mimi I'm so confused. Nataka kuuliza first love ni mwenye alifanya nini, cause he mapenzi imenipiga chenga.
Ni kama huko una
But acha tu nipeane experience tu ya well, okay, mmoja tu.
ya mwenye alikuwa close to
ama seme
Sijui kama alikuwa close to mimi yenyewe, sijuangi who was the first one. Mimi nikianza kusema ati the first love naweza elezea nini?
class.
Well, I guess sijui ni mwenye alinikula wa kwanza. So, sijui, actually sijui first love ni mwenye ako na nini. So acha nipeane tu mmoja. So now, wow.
si upeane hiyo story.
So this guy, the fact that he was much older, like 10 years.
Hiyo si much sasa. Hiyo ni kidogo.
10 years, but okay, nilikuwa mdogo, so nilikuwa mdogo tuseme juu sasa nilikuwa mdogo, 10 years ni mingi considering na miaka yenye mimi nilikuwa nayo hiyo time.
Oh, hiyo time. Oh.
So this guy, actually, I was a virgin. First things first. So angenidekeza, unaona ile hata I thought ataniacha, mtu mzima ana nam hold back. Yeah, huyo ndiye naweza sema alikuwa first love juu the fact that I was a virgin na hakuniacha na hakuwahi nionyesha any attitude like ama ikuwe ananiona kama ana take advantage. Hata nilikuwa na manage his cash, and at that time singe sleep out, sikuwa na idea hata, so hata singe sleep out.
Surely at 17 you knew how to love.
I didn't know. That's why ni yeye nimeamua nipeane na experience yake.
Oh.
But now tuseme tu that was the beginning of loving. Ni yeye ndiye naweza sema ni kama ni yeye, he was my first person.
Oh.
Ni yeye alikuwa tu, ni yeye alinifungua macho. So this guy hata singeenda sleepover kwake, so labda tu niende tushinde na yeye mchana. Na unajua si kama sahii vile ukishinda na mtu lazima there is sex involved. Ye tungeshinda tu na anaenjoy hiyo company. So anyways, sijui kama alioa juu tuliachana. Hakuwa anataka ati I go to campus. Alikuwa overprotective, alikuwa anaona nikienda tu campus nitamwacha, vitu kaa hizo.
Oh. But how did he treat you?
So yani it was the best. Kama time inaweza rudi ati kuwe ni yeye tena, it was the best.
Epesi.
Juu sasa yani it was absolutely the best. Kama kuna best ingine naweza isema juu hiyo si mtu hakuna hataki anything from you.
Oh, it was genuine.
Ilikuwa genuine, ilikuwa tu hakuna kitu anataka kutoka kwangu, juu hakuna kitu naweza mpea at that moment.
Genuine. Nampea.
Yani ilikuwa tu genuine. So actually ni kama alikuwa na mtu mwingine, but ilikuwa ishakuwa ni kama naanza kuchukua space yote, naanza kukua, anaanza kunipenda zaidi kuliko ule mtu mwingine, hata kama anampea kile simpei.
Oh.
Now unaona yani it was so genuine. All his friends, his bros, ai madhake, yani ilikuwa tu
Mpaka mamake.
ilikuwa isha. So yeah, so now so ninge back, yani ningerudisha time, ingekuwa tu ni yeye because he treated alikuwa ananitreat vipoa. Actually hata nikiweza mpigia like right now, utaona there is no bad blood, kila kitu iko sawa. Yani ilikuwa tu mutually because now I know alijam tu, yani unajua ile overprotective obvious, anaona nikienda campus nitamuacha, first of all nitakuliwa, na yeye alikuwa tu hapo very genuine, si eti kuna kitu anataka from me. Yeah, okay, that was the best, the best. Ni yeye alinifunza pesa, ni yeye alinifunza pesa juu ningeshukua hata two times a month anipe pocket money. Yani hata saa hii ati vile tunakuja kujua pesa saa hii vile mimi huyo ni ye mtu mwenye alinionyesha this is how life should be lived. Like hata mimi sahi hata mtu akinikatia wanaeka na ile experience yake juu huyu
Yeah, ya kwanza.
Yeah.
ni mtu mwenye alinifanya nikajua this is how you should be treated.
Oh, yeah.
Yeah.
Hivi ndio girlfriend anafaa kutreatiwa. You should give your girlfriend this, this, this.
Oh.
So mimi anyone akinidate, huyo ndiye benchmark. Whatever he did to me, you have. Kama uwezi, get out.
Kasonge, kasonge.
Now, I mean, that was my
But nimeona sana sana most people, pia mimi saa zingine I mostly refer to that. Juu natakanga nione unanipenda more than hiyo. Like hiyo ndio ilianza, be better than that.
So yake kuwa do something more than that.
Usikuwe nyuma ya hiyo. Na unakuta mostly you refer to that every time.
Especially now that I'm giving you something that I didn't give him.
Mostly you refer to that.
You should be beyond him. Tena na mbali sana. So hey guys, guys should do better than our first loves. At least wasahau. Mi wangu wanamsahau, lakini sasa wakianza kuni Kunieka hivi na sasa kuuliza sasa mbona tuliachana na ule mtu, nataka nimpigie simu because najua, unajua kuna wale watu wako na tu soft spot. Ule ni mtu unajua hata sahii ukimpigia aki hata kama ako na nani, we umwambie tu unamtaka, ndio hivyo itaanza na ita happen na ita happen.
Same. Same for my first love.
Hivyo ndio inakuanga ako ka soft spot kako tu.
Kako bado.
So yeah, that was it.
Thank you, thank you for your story.
Yeah. Well, for me, on the previous video, I had said the person who did away my preciousness is not, I thought was my first love, but later came to realize he was actually not. But in this case, because the guy that I was, the university guy that I referred to as my first love, hakunitreat poa. Si mlisikia Lynn alisema tulikuwa tuna break up mara mingi kushinda kudate. So I can't really explain that. So I'll use the first experience. Yeah, so what? Hadi sijui niseme nini kwa sababu all points have been like literally their stories inakaa tu kama yangu. Yeah, but sisi we were kids. As in sote we were 19, 19, like that. I think we were tulimaliza form 4 in 2018. I think we were both 19.
Wait, mlimaliza 2018?
Yeah. We were both, I think we were both 19.
Oh, wow.
Yeah, 19. So,
Which year? 2018? 2019? Oh, yeah.
yeah, no, the following year after high school. So, basically, I don't even have anything to say kwa sababu I feel, okay, he used to be a nice guy by the way, like I told you on the previous video, alikuwa mtu mpoa sana. Someone who hata nikiwa on my peas na nilemewe, he'll change me. He wouldn't mind like washing those outfit. By the way, hakuwa na mind hata kuosha bed sheets.
But kuosha wengi hawamindingi.
Hakuwa na hata kunichange hakuwa na mind.
Ya kuchange pad, wow.
Hakuwa na mind kunichange pad. Kama ni okay, kama nimelemewa that si eti niko sawa alafu namwambia kuja unichange.
Mi labda niseme aki babe nioshe, akwambia sawa twende nikuoshe, but ya ni change.
You would also wash me even on my periods, unaona? Then sisi tulikuwa na ile mapenzi ya social media ya kufananisha outfits.
Na kwenda shoot.
Kwenda shoots.
Wow.
Kwenda shoots. Hadi hizo kuprint matisho.
What?
But it has never been written anga, oh, sijui the love of my life.
He's mine.
No, he's mine.
He's mine. She.
No. It was like the Wailers, the Wailers.
Wow.
Just the Wailers.
Eish. All right.
Hadi kulikuwa na couple name.
Yeah, I know, right?
Siwache.
All right.
Yeah, we did those t-shirts. Yeah, so also he's a guy.
Hata mi nashangaa kama wewe.
Hakuwa na aibu. Imagine we are walking in public. Honestly, unaona ni public vizuri, but that guy wants to like kinda caress you. Like kidogo, like, this is not like, see ile like anataka kukukiss, yani, he,
It's called public display, PDA.
yes.
PDA.
Na hajali, like yeye, like siwe ni wangu.
Yeah, PDA. Public display of affection.
We si ni wangu. Sasa what are we fearing? Nothing. So tunaogopa nini? Hakuna. Yeah, so he was that kind of guy. Ni kijana mwenye when you are at your lowest, he'll remind you, babe, nakupenda, what, what, what. And then he was also supportive. Imagine this is a student like me, hata hatukuwa tumejoin bado campus. But yule alikuwa anapewa na mamake pesa kila Saturday. Kwa hiyo pesa 70% ni yangu, 30% ndio yake.
Tight.
Kama kifuniko ya gas.
Na bado mliachana.
Ah, tuliachana, haina shida, si bora si tulikuwa tuachane anyway. So ni mtu mwenye angepewa dido na nilete 70%, yeye abaki na 30. Juu anajua mimi ni dem niko na mahitaji.
Taji.
Na mind you bado tuko 19, so si eti ako nayo mob. So nilikuwa na feel that was so much of a genuine love juu ni ule mwenye hadi tukikosana tukilala kama hatujaongea na feel there's something in me that's missing. Like I really need to talk to him. I really need us to solve issues. We'll go party together. Like we'd do everything, life, basically kila kitu yote, anything. Vitu zenye mnaonanga siku hizi sisi tulifanya kitambo sana tuka huko hizo maenzi ya so Yeah, that's my story about my first love. He was also the same guy that need. So yeah, that's it about him. Juu sijui what else to say because this one and this one I've already. Okay, lakini oh, huyu alisema, nani alisema aliintroducewa kwa mama? Ni wewe? Sasa mimi nilikuwa nafichwa kwa kabati mamake akikuja. Okay, well, it's because the mom at that time hakuwa anamtaka, hakuwa anataka kuwekwa relationships, alikuwa anaona he's so young.
Yeah.
So ni kama we are doing something that the parents don't want, yeah. But for me, my mom, actually, do you know they ever came to our place? My mom literally bought them a mattress and cooked for them so good food. Like hiyo siku hatukuwa tuna plan kupika kuku. Not to say ati kuku ni chakula mzuri sana, but ni ukweli tulikuwa hatukuwa tukule kuku, but because he came, my mom welcomed him so well. Akambuyia mattress because there was no extra mattress. Alafu akatupikia tukalala, na alikuja na beshte yake. Kakuja na tukalala huko. The following day wakaenda. Yeah, so okay, for me tuseme nilikuwa nimemuintroduce kwa wazazi wangu, kwa mamangu, but it's cause my mom hananga shida na relationships as long as you're careful. Yeah, so but for him hakuwa na ubaya, ni venye hakuniintroduce juu mamake ni unajua strict parents, yeah.
Mama. Strict.
So I bet that was it for my first love.
By the way, mi nimekumbuka. Hadi sasa nafikiria kwani sijaipendana tena. Juu
This video, this can be used against you.
we nimenotice he's the only person mwenye tungekaa hadi wiki, na tuseme tumekaa pamoja from Monday to Friday. Tukiachana hiyo Friday, hiyo Saturday ati niende na feeling kama aki wika.
You're lacking something.
Imagine there are times zenye tu tunakaa tumekaa pamoja, nimeamua mimi naenda kwangu, yeye nimemwacha. But tutakaa tu hatuwezi lala kama tuko tena. Lazima mmoja apige alafu turudi.
I think mine ni juu ilikuwa long distance, so nilikuwa nimezoea tu, but tulikuwa tunaonana every weekend.
Nirudi.
Lazima kila weekend tungeonana. Yeah, juu yeye alikuwa Kitui.
Oh, yeah, sisi we'd stay a lot. Ile ya hata tukiachana tuseme sawa na come over for the weekend only. Utakuta nimesema nimeenda na niende shule ama nikae, then that same day something will happen. Ah, ama tu babe tuende na wewe leo. Tuende tu. Yo, like tulikuwa tunamisiana sana. Sana ile ya genuine, ile ya nasikia ni kama nitakufa nisipokuona leo na nimesha na wewe wiki mzima. Unaona, like it was love.
Okay, mimi mine, I guess it was a bit different juu ni kama ni mimi nilikuwa mtoto kwa hiyo actually ni kama nimekuwa mtoto kwa relationship zangu zote. So mimi ndio tu nakuanga mtoto. So hata kama I'm missing the other person, yeye ni grown up. Ako emotionally strong ama ashazoea tu hizi vitu. So yeye ndio atatry kunicontrol. So sina hiyo mambo ya ati sisi sasa sisi wote tuna behave the same. Inaweza kuwa tu ni mimi na miss, but yeye ako busy. Imagine mtu ako job unataka kumuona kila saa, unaona haiwezi make.
Kila saa, haiwezi make.
But now yeah, mi nimekuwa tu mtoto kila juu unaona like that time I was tuseme 17 na yeye tuseme sasa alikuwa 27. Unaona huyo ni mtu yeye hana hiyo utoto ya ati ho tusindikizane, tukifika hapo pia mi nisindikize, unaona? So that was now, that's why like wana benchmark na yeye, of which ni kama mimi I always date hao watu wenye wako very much, sijui kwa nini they're the ones who keep coming to me, juu actually si makosa yangu, unaona, because I no, si makosa, unaona vile the first person that I dated alikuwa hivyo.
Kwani ni makosa?
Sahii nikidate mtu ako tuko the same age na yeye, nitakuwa naona kama nachoka juu unaona mimi ndo nimezoea kubembelezwa.
Una feel hiyo?
Sasa imagine mtu mwenye pia yeye nambembeleza, unaona mi ni kama siwezi manage.
Anataka kubembelezwa.
So that's why I'm always, si eti wanawachagua, si eti mtu akinikatia kwa my age ni kama pia ukidate mtu older unakuwa una mature tena haraka,
Unapata just a minute.
unajipata pia relationship zako zitakuwa based on ile ya kwanza. So yeah.
Hata mimi sahii na date mtu ana work. So I'd say if you're dating someone who is working and you are kind of have free time, you have to understand hana time ya kushinda hapo kila saa.
Stand him. Yeah, mkimisiana nini.
Ati mmemisiana misiana.
Unless sasa umpeleke hiyo job. Unless juu uko free.
Of which hata huwezi mpeleka.
Juu uko free sasa wewe you can take him to his work.
Hata ukienda kumuona itabidi maybe akuache kwa nyumba aende kazi, ungoje kwanza arudi.
Aende job akupate jioni.
Like hamwezi shinda every time ati oh babe, sijui nini nini nini. Another thing, mi sinanga PDA. Like mimi ni mtu naeza date mtu na tunaweza amua chini ya maji na mtaijua.
Exactly. Hata tukienda wapi ni yeye.
Like juu sijui kupendana in public. Like sijui naogopanga ama like sijuangi kuonyesha mtu in public ati nakupenda ati nikukisiki. Maybe tukiwa club tuna party, hapo I will, but huku kwingine ati nakushikashika sijui aki mi sijui.
Kuita mtu babe.
Babe naeza.
Utamuita, lakini
Nitakuita but ati nikushikeshike aki ni ngumu. Like mi sijui public, sijui PDA.
wow.
Sijui, I think ni naogopanga ama I'm just not nini. But ni vile mimi ni mtu, niseme okay, I'm not, I'm siko introverted sana, but I'm not good at PDA.
So guys, that was our first love experience. Maybe you can share with us your first love experience. Ulikuwa unasikia aje? Were you naive? Ulikuwa mtoi and stuff like that?
I was naive.
I was also naive. Hata wewe ulikuwa naive.
Hata wewe ulikuwa naive.
Sana.
Kwanza wewe.
Kwanza mimi ndo nilikuwa excess.
Hata
Hata heri nyinyi.
Basically that was it. It's an experience I don't regret, and it was an awesome experience, by the way. So yeah.
So that's it for today. See you on our next video. See you guys on our next episode.
Tunasema bye.
Till next time. Bye.
Bye.